Mwakideu, nimekuita mara ngapi?
Ndio, mara tatu.
Ukiwa ulihisi undani kweli utotoni kweli?
Sitakudanganya, sijaishi Wundanyi utotoni. Ah, sijaishi Wundanyi.
Umeishi Mombasa sana.
Mimi nimezaliwa na kuishi Mombasa maisha yangu yote, maisha yangu yote, muda mrefu kabisa kabisa. Mimi kukaa Taita ni miezi 2,
Oh.
na hiyo ni kitambo sana, baada ya high school huko.
Kitambo, so huwezi kumbuka. Ulipoingia Mombasa sana, Mombasa pale mabarabara zimepewa majina ya watu mbalimbali.
Ndio.
Kama barabara gani unajua pale?
Mombasa. Ah, Mombasa ziko kama Nairobi, kuna Moi Avenue pale, kuna Digo Road pale, Mombasani pale kuna
Nataka yenye majina ya watu.
oh.
Ama area tu inaitwa jina ya mtu, jina ya mtu, jina ya mtu.
Oh, zipo area zaitwa majina ya watu, ziko tu nyingi. Sana sana stage ya chifu, wajua chifu huitwa chifu vile. Stage ya paka, hiyo si jina la mtu, ni paka tu alipatikana pale amezikwa, watu wakaita stage ya paka. Kuna yako majina tu, yako majina.
Okay.
Yako majina ya watu tu.
Sasa Onyango alipoingia hapa Nairobi mara ya kwanza, kasi ni wangu mdogo kabisa, ndio juzi juzi tu
Okay. Okay.
natoka Rongai, kukuja kukuja, nasikia matatu nasema shukisha Otiende,
Oh.
mtu akashuka kabisa.
Hiyo ni la Utende Lang'ata kule. Si ndio?
Mbio gari kakuja, shukisha Kenyatta. Mtu akashuka kabisa,
Oh, okay.
shukisha Tom Mboya. Mtu anashuka kabisa gari. Kumbafu akadhani kuna sema jina yako ndio
Ndio ushuke.
Alipofika pale anashuka akasema shukisha Onyango. Nauliza Onyango nani? Mimi. Alimwona Otiende akishuka, akaona Kenyatta akashuka, Tom Mboya akashuka, anashangaa shukisha Onyango, shukisha.